Ama ni mama peke yake ana shida na wewe kukaa na Otuoma?
Hakuna tatizo yoyote, sina shida na mama. Shida yangu mimi nasema na kila wakati nauliza, ni siku gani atakuja kutembelea mtoto wake, juu kubeba mgonjwa kila saa ukimpeleka kule pia ni ngumu.
Ehe. Yeah. Aha.
Hiyo ndio swali mimi hushinda nikiuliza.
Mhm.
Hakuna tatizo yoyote mimi kukosana na in-laws. But mimi mwenyewe mimi ndo naangalia bwanangu, nafanya kila kitu. Tena nibebe mgonjwa nipeleke kule.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pambana na huyo mume wako.
Be strong.
Kuwa strong kabisa.
Kaa kando yake.
Mamangu naweza sema ananipatia hiyo nguvu juu alikuwa anajua uzuri ya Otuoma pia. Cause ile wakati mamangu angetaka kitu, Otuoma angesaidia, angemwambia mam, hii na hii tufanye aje, hii na hii na hii. So mamangu anapenda Otuoma kama mtoto wake. Unaona? And that's why anatokanga nyumbani anakuja kumuona.
Na wanakuja kumtembelea.
Wanakuja kumtembelea.
Na kule kwa kina Otuoma sasa pia wazazi wake wapo wote?
Mama ndio yuko but baba hayuko.
Aliaga sio?
Aliaga.
Mama huja kumtembelea?
Hajawahi kuja kwangu kumtembelea Otuoma. Na hiyo ndo nimeona imeleta shida sana.
Hajawahi kuja kwa nyumba?
Hajawahi kuja kwa nyumba, miaka 4 sasa imeisha.
Tangu aanze kuwa mgonjwa?
Tangu aanze kuwa mgonjwa mamake mzazi hajai kuja kwangu kuona mtoto wake.
Na kabla tuseme kabla awe mgonjwa alikuwa akija kuwatembelea?
Hajawahi tembea.
Hajaitokea, sio?
Hajawahi tembea tangu niolewe na Otuoma. Wacha niiweke hivyo. Tangu niolewe na Otuoma hajawahi tembea kwa Otuoma.
Lakini nyinyi maenda kwake?
Si huenda, tulikuwa tunaenda.
Anakujua.
Vizuri sana.
Alikupokea vizuri.
Vizuri sana.
Alikukubali.
Yes.
Wajua haya mambo yako hivyo, unaweza pata Kinjo ama Shafi umeoa mke lakini mama alikuwa anataka fulani ama hajamkubali.
Naam.
It happens especially in African community, Kinjo.
Aha, ni kweli.
Wewe unataka fulani, mama anasema hapana, mimi niko Mtu fulani.
Nataka mtu fulani.
Sasa Hivi
Lakini nani ataishi naye?
Lakini pia
Kinjo, ndoa wewe ndio utaishi naye.
Haya ni swali na kuuliza kwamba wewe kati ya mamako na wewe nani ataishi naye?
Wewe utaishi naye, lakini ili ndoa iwe successful
Basi hivyo.
inahitaji baraka Za wazazi
unahitaji baraka za wazazi.
Kabisa, lakini mzazi afaa ajue kwamba wewe ndio utaishi naye.
Na wewe ndio unajua uzuri wake.
Sasa asije akasema kwamba huyu sasa wangu.
Lakini ajua utembelea Nairobi sio? Na kwa simu anakupigia mama?
Nyuma nyuma alikuwa ananipigia lakini Akimjulia hali.
akimjulia hali. Na Otuoma ni first born kwa ama ni last born ama ni wa?
Otuoma ni last born kwa wanaume.
Okay.
Yeah.
Aha.
But kuna ule last born.
Kipi kilichochea labda mama kukataa kuja kuzungumzia ama kukosa kuwatembelea?
Hata mimi hiyo ndio swali naulizanga kila siku, sijaijibiwa.
Unajua mtu angekujibu hilo swali ni labda Otuoma kama angekuwa anaongea.
Na aha.
Na wale sister yake wanakuja.
Wanakuja.
Na
Sister ndugu wanakuja.
wamai kuambia mbona mama hajaikuja?
Aliniambia dadake aliniambia mamake uanga hivyo, hata kwa dadake mkubwa hajaitembea, hajaikanyaga kwa nyumba yoyote ya mtoto wake. So si Otuoma wa kwanza kukanyaga, but mi nikauliza, but hii ni ugonjwa.
Ah.
Unajua?
Hii ni special case.
Hii ni ugonjwa. Hata kama hajaikanyaga kwa nyinyi wote, but hii ni ugonjwa.
Huyu ni mtoto wako, huyu ni mtoto wako mpaka uangalie anaendeleaje.
So wakaongea wakasema siku moja atapanga akuje, so sijawahi iona.
Lakini si ati mtu mgonjwa anaweza tembea.
Hapa anatembea.
Wajua Kinjo, hilo swali nimeuliza makusudi kwa sababu kuna one of the video ambayo ilikuwa na circulate kwenye social media, Shafi. Ulikuwa unasema Rachel amemficha Otuoma mpaka hata familia yake haijui anaishi wapi.
Nakumbuka hiyo video.
Yani amemficha, yani familia Otuoma haijui penye anakaa.
Sababu niliona video, sijui ilikuwa ni TikTok kama wapi. So mtu alikuwa analalamika kwamba mkeo Otuoma kwamba hataki majamaa wa familia wamtembelee,
Wajua anakaa wapi?
Wamtembelee kwa sababu ni kitega uchumi chake.
Amemficha kweli kweli.
Ati familia imetaka aende nyumbani umwangalie pia, lakini Rachel amesema hapana, anakaa naye na mengi kasema Rachel.
Sasa sikuelewa naam.
So nafikiri family kama the brothers and sisters wanakuja.
Ehe.
Wanakujanga.
Ehe.
Wanakujanga. Ni mama hajai kuja,
Na mbona
Na.
lakini ndugu zake dadake wanakujanga.
Na umaitisha kwamba waende wakaa naye ama hakuna mtu amaitisha kwenda kaa naye?
Aha.
Hakuna, hata hakuna mmoja wao ashainisaidia hata kuangalia Otuoma mchana ama usiku. Hakuna.
So issue.
Na uhasama umetokea wapi sasa na familia?
Nini?
Kwa sababu ni kama kuna uhasama, wanahisi kwamba wewe unawatenga sana, ni kama hautaki Watembelee Otuoma sana. Yaani inavyojitokeza ni kwamba wao ni kama kuna uhasama, sijui imetokea wapi ile.
Sijatenga mtu yote kuja kuona Otuoma, lakini nilizuia sana sana watu wa social media cause inaniletea mambo mingi.
Oh, yeah.
That's good.
But kwa familia nilisema familia wanaweza kuja. But social media, especially some of TikTokers, siwezi taka wakuje kwangu juu inaletanga maneno mingi. Pale watu wakikuja wanakuja kuangalia vile unaishi, vile unakaa, vile nini, then wakuwekee pale chai.
Unaishi
TikTok wanasemanga ni chai, wanakuwekea chai pale hivyo kikao nini.
kikao pale,
So nikaamua kuna TikTokers wengine hawawezi fika kwangu. That's why watu wengi hawajui naishi hata wapi sahi.
Lakini bloggers, sometimes watu wanafaa kuwa na akili pia.
Hawana heshima ile.
Mimi wasema tu ni that's stupidity, kwa sababu mtu akiwa mgonjwa you have to protect the mtu mgonjwa kwa namna yoyote ile, hata hospitalini.
Ile privacy
Yeah, yes.
Privacy ya mtu mgonjwa, mtu anaweza kushtaki, na ndio nimekuwa nikiona watu fulani tu mtu anakutusi kwa sababu ya kitu fulani katika maisha yako, mtu anaweza kushtaki na utalipa pesa nyingi sana ambazo umefanya kwa upumbavu wako. Nani, Rachel, mtu atakuuliza ni mama na watoto wake wako na shida na wewe ama ni mama peke yake ana shida na wewe kukaa na Otuoma?
Hakuna tatizo yoyote, sina shida na mama. Shida yangu mimi nasema na kila wakati nauliza ni siku gani atakuja kutembelea mtoto wake, juu kubeba mgonjwa kila saa ukimpeleka kule pia ni ngumu.
Yeah.
Hiyo ndio swali mimi hushinda nikiuliza. Hakuna tatizo yote mimi kukosana na in-laws. But mimi mwenyewe mimi ndo naangalia bwanangu, nafanya kila kitu. Tena nibebe mgonjwa nipeleke kule.
Sasa nani anasema tu kwamba ni kitega uchumi chako? Kwa sababu nimesikia
Hiyo kila mtu husema, but mimi sasa unajua huwezi pendwa pia na kila mtu.
na kila mtu imesema sana, I think
kweli kweli kabisa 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 kabisa.
Huwezi pendwa na kila mtu. So mimi social media nilikuja kuielewa kwamba huwezi pendwa na kila mtu. Hata utende mazuri aje.
Labda uko unauza ice cream, unapendwa na kila mtu, lakini kama huuzi ice cream lazima ukubali kwamba kuna watu wanakuchukia na kuna watu, ndio nilikuwa naambia Mkangai jana kwamba hii dunia ukitaka unafikiria kila mtu anakupenda, kuna shida kubwa sana.
Yeah, utapendwa na kila mtu. Yeah, huwezi pendwa na kila mtu.
Maiti ndio anasifiwa na kila mtu. Maiti.
Kweli.
Kwa hivyo wewe kama uko pale nje na una mtu you mind a lot about what people
Kweli.
utakuwa naangalia.
says, hautaendelea pale.
Tutakuwa na maswali mengi ya kumuuliza bibie. Ndio tumeanza tu na Rachel Otuoma anajieleza. Wajua wengi mna maswali mengi yamesemwa. Wakati ni sasa kumuuliza kama una swali, kwa sababu unajua atatueleza, atafunguka na amefunguka, ashatuambia. Kama ya mama mzazi tayari, sio tu mama amezuiwa kuja kuangalia, lakini mwenyewe ni vile hajaamua kuja kumtembelea mtoto wake, lakini the sisters lakini
Yes. Si ati amekataa kukuja, but ye mwenyewe hajawahi fika pale nyumbani kuona mtoto wake.
na hajaitisha kwamba pia mtoto apelekwe nyumbani amuone. So
Ako hapa Nairobi, si ati ako nyumbani.
oh, mama yuko hapa Nairobi.
Yuko Nairobi?
Ako hapa Nairobi.
Wote wanakaa hapa Nairobi.
Wote kuna wengine wanakaa hapa na kuna wengine wako nyumbani. But mama Otuoma anaishi hapa Nairobi.
Are you serious?
Pale Mbotela karibu na Uchumi, Jogoo Road.
Mamake anaishi Nairobi hapa?
Yes, anaishi Nairobi.
Si Mbote hapa
Na wewe uko Nairobi?
Mbotela.
Yeah?
hapa karibu Mbote Kinyo.
Na wewe uko Nairobi?
Pia mi niko Nairobi, mamangu ndio ako nyumbani.
Hapa hapa tu.
Mamangu mzazi ndio ako nyumbani.
Aha.
Okay.
Yeah.
Tutakuja tuache tutafyatua matangazo mawili matatu, alafu Rachel atajieleza mengi maswali nishapata mawili matatu hapa. Rachel atuambie hilo gari alinunua pesa kutoka wapi. Nafikiri watu wanazungumza na kama yeye ndiye alinunua huwezi jua, kwa sababu kama una gari mwenzako analo, si atu uone kama ni
Anasema watu wenye kama kuna maadui wakubwa watu wenye wana gari ni watu wasio na gari.
unajua sasa hilo nishaliona kwenye comment mahali, hilo gari atuambie ni hizo pesa alitoa wapi, kwa sababu una mgonjwa na unaweza kununua gari.
Utasikia hata ni ya dola.
Alafu ingine nimeiona comment Rachel amepeleka Otuoma nini, wanasema alipeleka Otuoma wapi?
Aha.
Anaambiwa chinjwa na Mkangai.
Ilikuwa da?
Wapi? Nitafute. Anasema ampeleka Otuoma Mombasa na anamwacha yeye anacheza na wazungu. Amwache Otuoma.
Oh.
Okay, so not a laughing matter, Rachel.
Wewe.
Tunakuanga na yeye, huyu ndio tunatembeanga na yeye. Huyu ndio Bansi ndio unisaidia kuangalia Otuoma saa zile tumeenda mahali. Yeah.
Bansi, lakini Bansi kingine nikikaa namwangalia. Anaonekana ni mtu ambaye ni mreal kabisa, mtu honest. Yaani hawezi ongeza chumvi ama sukari kitu. Yaani then mumeona ni mtu ambaye anakaa ni straightforward, ni mtu ambaye hawezi danganya.
Do you need something?
Kama alikuwa nishamueleza, alikuwa nishampanga.
Yaani kuna kitu nimempenda, then the alitamka neno la kwanza nikajua this is the right person kuwa naye kwenye studio.
Wajipigia kampeni leo.
Ah, mimi nafikiri
You know, this why we know our people.
Na Rachel pia hawezi kutembea na mtu ambaye anaweza kuwa anasema uongo. So hapa katika Radio Maisha tuko mbele pamoja. Kama una swali pale katika social media tumeweka pale picha, uliza haraka haraka, utuambie huyu Rachel kama una swali. Mengi amesema, najua watu kaa na chai pale katika TikTok. Kinjo, nikwambie ingia TikTok. Pale kuna chai.
Chai ni nini?
Rachel, mwambie.
Chai ni moto pale TikTok. Kama hujaijua chai, pale kuna chai moto.
Chai moto.
Chai moto hata maji haijawekwa ndani. Pale ni maziwa, ni thick sana.
Fresh.
Yaani fresh. Chai pale ni moto.
Unajua Edgar Obare? Alikuwa anapenda kitu kinaitwa tea.
Pale kwenye Instagram.
Sasa chai ni tea. Lakini sasa mimi naye Alipata ma bad boys.
Lakini alipata ma bad boys. Aliguza mahali pabaya.
Hiki tu usikimbie kimbie tu.
Oh, haitaki speed.
Haitaki speed.
Banzi, uko sawa?
Niko salama.
Unajisikiaje? Vuta microphone mamangu. Unajisikia vizuri?
Eh, najisikia.
Mkenya anakusikiza pale social media kupata wapi?
TikTok Bancy. Bancy Mukami.
Mukami, acha nitafute sasa before umalize kuongea.
Ngoja, sio TikTok peke yake, mwambie aendelee yani. TikTok, Facebook, Twitter, Unajua sasa shida ni kwamba utasahau ndio maana.
Sasa ndio nimekuja pia muulize hilo swali. Oh, kwa sababu nimetaja my stronghold.
Facebook.
Facebook sikwangi active but naitwa tu Bancy Mukami pia. Instagram sikwangi active pia.
Wewe ni TikToker.
TikTok, Twitter.
TikTok sana.
Aha, live Twitter? Haujaingia huko.
So wewe ni mtu wa chai, eh?
Basi watu
Yeye ni mtu wa chai.
Mimi chai.
Lakini watu ni tofauti. Sasa mtu kama mimi, ile TikTok na yale mafollowers wote ambao niko nao, sasa TikTok sijaikuwa active. Sipendi sana TikTok. Sipendi sana.
Au unafanya nini kwa live yangu?
Lakini umejuaje tea wapo hupendi TikTok?
Wajua tea kuna mtu Chai kuna mtu nilikuwa nimependa kuisikia sana kwa Edgar, alafu ile wakati wa Nyako.
Umejuaje chai? Sasa si unakuwa wewe uko huko sasa.
Mukami Bancy, eh?
Kumaanisha kwamba unakuwa pale.
Mukami Bancy.
Mukami Bancy, you can see. So you can see and you can watch. Unaweza follow akiingia standard.
Unasikizwa mkangae.
Ashaweka akiingia hapa.
Na akiingia standard na pia uko live. Uko live.
Wazungu wanasema
Nimwambia mkangae anasikizwa akashtuka.
Okay, na nani?
Au kanafanya nini hapa?
Unajua wazungu wanasema
Sasa hivi unasikizwa na unono.
Wazungu wanasema
Enda utafute chai.
We can all say one thing. We can all only say one thing about Bancy.
Hiyo ni nini?
Do you know the meaning? If you don't know the meaning, forget about it.
So you can unaweza angalia labda kwa faida ya watazamaji. Hii ni audio visual, unaangalia na unasikia, unaona pale masafa ya Radio Maisha. Unamuona yuko live. So mfollow, kindly follow mtoto wa kike. Mfollow pale moja kwa moja. Wapi spelling ya jina, kuna wale litawatatiza.
Bancy Mukami.
Tena?
Bancy Bancy Mukami ama Mukami Bancy.
Mukami ni MUK.
Mukami.
Mfollow, mimi ni follow. You can follow back, eh?
Okay, I'll follow back.
So kunaweza kuwa hii streak inamaanisha nini, streak kwenye communication ya TikTok? Unaona kwamba you don't end The streak.
Ati nini ile?
Inamaanisha nini?
What, mazungumzo ya si
Rachel, Yes.
pale. Yaendelee streak. Yani it's just normal English, bro.
Oh. Sawa sawa.
Communication streak.
Tutaangalia moja kwa moja kama maswali mengi itakuwa najibu Rachel, na nikumbusha pale katika star 232 star 232 hash pale katika Radio Maisha tuko mbele pamoja. Zipo penalti tano, piga penalti yako moja na kila penalti inakupa zawadi ya pesa. Kila mpira wa penalti unakupa zawadi ya pesa pale katika star 232 star 232 hash. Nenda kwenye simu yako, dial star 232 star 232 hash moja kwa moja. Penalti tano, piga penalti yako moja na kila penalti inakupa zawadi ya pesa. Kila mpira wa penalti unakupa zawadi ya pesa. Tuko live katika Radio Maisha na hapa hapa Radio Maisha, kumbuka ni weekend ambayo hakuna EPL, hakuna liga, hakuna Serie A. Jana Harambee Stars ilicheza na tukatolewa katika mechi za kufuzu katika mechi ama katika michuano ya ubingwa Afrika. Naona Steve Kinjo na Shafi 9.5 Lesero Kericho inasikiza, tuko mbele pamoja. Anasema kwamba Tuko mbele pamoja. Kevin Ndumba, mawili matatu kama team, tuko mbele pamoja. Felix Muga nikiwa Huruma Nairobi, wasalimu Walter Kinjo, Shaffie Zele na mgeni studioni. Dominic Bosire, Nakuru City, tuko ndani sawa kwamba tuko mbele pamoja. Anafuatilia matangazo ya moja kwa moja papa hapa katika Radio Maisha. Steve, tuko mbele pamoja. Mfanye nzuri kumleta Rachel. Nafikiri kwamba atatufahamisha. Tajua mbivu na mbichi kama ni ukweli. Azungumzie story house girl. House girl ni gani hiyo tena?
Oh, nishaipata.
Umeipata? Mimi sijaipata bado. So asante sana. Kisha Balozi Emmanuel, thank you so much, sema kwamba tuko mbele pamoja. Maureen Love, anajiita Maureen Love, anasema kwamba Steve, tuko mbele pamoja. Pale katika Facebook page, follow, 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 sema nasi moja kwa moja. Rachel, wewe nawe social media zako?
Mi naitwa tu Rachel Otuoma on Instagram, Facebook and TikTok. Hata Twitter.
Hata Twitter.
Yes.
X na YouTube?
YouTube, yes, but ndio tumeanza, ndio tunataka kuweka photo videos.
Ndio umeanza. Videos, eh?
Yes. Yeah.
Nimeona kuna mpiga picha nafaa zinarushwa hata kama hizi mara moja unarusha alafu watu wana comment.
Ndio hiyo, ndio maana tumetembea naye.
Channel inaitwaje? Channel inaitwaje? Nataka watu waifollow YouTube yako.
The Otuomas.
The Otuomas.
Yeah.
Itakuwa sawa kabisa. Na bibi yuko kwenye YouTube?
No.
Wetu ni TikTok.
TikTok. Yeah.
Facebook hauko active vile?
Siko active.
Instagram?
Pia Instagram siko active.
Okay.
TikTok ndo niko active.
Unapenda chai sana?
Mboka.
Tutarudi baada ya muda sio mrefu katika Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Tunao watu wawili studioni, Bansi pamoja na Rachel Otuoma. Kama kuna maswali kwa Rachel, amefunguka, amesema yule matatu, nafikiri kwamba ndio inazoa watu wanazungumzia moja kwa moja. Na Shaffie Zele, Shafi, kumbusha social media zako.
Pale kwenye Facebook ni Shaffie Zele, ukurasa na blue tick pale kwenye Facebook, pale Twitter @ZeleShafi, Instagram ni Shaffie Zele, alafu TikTok ni Shaffie Zele. Pale TikTok tunaelekea 100K, kwa hivyo follow pale kwenye TikTok ni Shaffie Zele, tasema zaidi.
Kinjo, social media?
It's Kinjo kwenye Facebook pale unaingia moja kwa moja, tafuta It's Kinjo. Alafu Twitter ni moja kwa moja pale Walter Kinjo, alafu Instagram Walter Kinjo. Sijaingia TikTok bado.
Kwa nini?
Acha nipige pige hesabu.
Na nilimshauri, nilikuwa nimekuona Kinjo. Ingia huko.
Lakini ukiingia pale TikTok, chunga usipatikane kwa chai, jua utapenda.
Kwa chai kuna nini?
Utacharazwa kila kitu.
Mimi nimekomaa wakicharaza wacharaza.
Yaani wanageuza kuwa content.
Haina shida, wajua sasa wajua inaitwaje? Wajua Mkangai.
Katika media wanasema
Katika media ile iwe mbaya au nzuri unajulikana, si?
No, no publicity is bad publicity.
Kweli.
Kabisa.
Negative publicity is
Kweli. Lakini kama una roho pia inataka roho.
Unaona Ulitandikwa mpaka sasa
Thick skin.
Mi nimetandikwa pale TikTok kila mahali, lakini mi sahii nimeshakuwa Nishazoea.
Au ushazoea.
Nitachambwa leo, kesho nitaamka nikiwadansia vile nawaonyesha, hiyo ni kelele mmenipigia.
Na napenda unavyoonyesha una
Wajua hakuna binadamu mkamilifu. Hata yule ambaye anakupiga pia ako na shida zake ngumu za.
Kweli,
Sasa anatumia yako kuweza kujiconsole.
Oh, unasema ule mwana anakupiga anataka kumaliza stress zake
kupitia wewe.
Kweli. Unaona wale wanakupiga vita pia wako na shida mingi sana. Tatizo zenye hata wanakuangalia wanasema yenyewe huyu msichana ni Lakini yeye sasa anataka atumie hiyo yake atoe stress na wewe juu yake hajasema.
Sasa amejibana kwa kona fulani nyumbani
Juu anaogopa akisema yake atapigwa pia vita.
Atapigwa sana yule.
Kuna wakati ule wakati wa Gor Mahia na FC Leopards ambapo nilikuja nikagongwa sana. Ali Hassan amewahi niambia kwamba hao watu wote Wanatafuta ile nafasi ya kukugonga.
wanatafuta ile nafasi.
Sasa kwa hivyo ukianza kuangalia huyu mwana kugonga na kuanza kutake, unaanza kumchukulia serious, hakuna mahali unaenda. Wewe chukulia kama any publicity. Hata ikiwa anakuangalia vibaya ama anakuangalia vizuri.
Kweli.
Chukulia kwamba hiyo saa wanakufanya unakuwa unajulikana sana.
Unajua wakati yenye mimi napigwa vita sasa, ndio sasa najulikana zaidi. Alafu ndio unapata pia baraka inakuja, unapata mtu anasema msichana vile anapitia nini? Wacha sasa mimi ni msapoti.
Kwa sababu unajua
Na wakati unapata followers wengi.
Sasa ndio followers pia wanakuja na unapata wengine wanakupenda hata na hiyo chuki yenye watu wanakuchukia, kuna watu watakupenda sana.
Unajua nilikuwa naangalia moja kwa moja tu, kusema kweli Mkangai na Shaffie Zele kwamba kukaa na mtu mgonjwa sio rahisi.
Na iwapo hata mimi nitalalamika nimtusi mwenzangu hapa kila siku na mwelekeza maneno kwamba wewe ungefanya hivi na hivi na hivi, ni kumwachia yule mtu kwa wiki moja hawezi.
Ata manage, sio rahisi.
Hawezi kumanage hata kidogo. Lakini mtandaoni anaweza kupiga kelele sana. Anatoa opinion kwamba hapana, huyu ndo anakosea, huyu angefanya hivi, huyu angefanya hivi, lakini ukimpa wiki moja aishi na yule mtu
Anena mkono.
Hawezi.
Ene, wacha tufanye hivi, tufyatue matangazo kisha ataingia bibie Faith Kutere. Akiondoka atakuwa na maswali zaidi papa hapa katika Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Bado.
New Life Prayer Center and Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana.
Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani.
Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa.
Wapi?
Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12.
Rachel Natangaza news guys. Natangaza news. Tuongeleshe, niambieni, bado interview inaendelea.
Zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa.
Radio Maisha 105.1 Maua.
Simu yangu inazima.
Uko tayari Kutere?
Napenda Radio Maisha. Ikoji, Nkobo.
Napenda Radio Maisha.
Mbeere, Chuka.
Napenda kusikiza Radio Maisha.
Meru. Radio Maisha. Radio Zaidi ya Radio.
Yes. Mbona Auka must go. Auka must go. Auka must go.
Mbele pamoja. Vipindi bomba. Mziki wa kisasa wa Kiafrika na habari za kuaminika.
Tena.
Radio zaidi ya radio. Tuko mbele pamoja.
Bado haijaisha.
Sasa
Amazing Grace. Amazing couple.
Universal Church. Today you are in Embu, tomorrow you could be sent far away
Sasa sijui labda tuulize.
Today it's Mount Kenya, tomorrow it could be Mount Elgon.
Kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia Nang'ang'ana nayo mbaya sana.
Auka kuja. Auka.
Sukuma kusukuma. Na tumesema huko bunge, tumesema tumeleta miswada ya kusema SHI na SHA haifanyi kazi.
Auka.
Ni saa 11 jioni majira ya Afrika Mashariki. Hizi ni habari za sasa za Radio Maisha, stesheni nambari 1 na yenye habari za kuaminika zaidi kote nchini. Jina langu ni Faith Kutere. Rais William Ruto ametoa hakikisho la kukamilisha miradi yote iliyoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa mujibu wa rais, miongoni mwa maswala aliyofanya kipaumbele ni kufanikishwa kwa mtaala umilisi CBC, akiwahakikishia wazazi na wanafunzi kwamba serikali imenunua vitabu vya gredi ya 9 na madarasa yatakamilika kabla ya shule kufunguliwa mwakani.
Kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana, nasukuma kusukuma. Na pale kwa CBC grade 9, na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 1 to 1. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000. Serikali inajenga madarasa 11,000.
Auka.
Madarasa 11,000.
La kukamilisha mradi huo.
My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari 80% ambayo tumefanya.
Guys, siwezi kosa
Tunajenga nyumba 160,000 tayari inaendelea sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya, na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameihakikishia familia ya aliyekuwa mbunge wa Kimilili Suleiman Murunga kuwa haitapokonywa mali yake. Akirejelea mzozo wa umiliki wa hoteli moja, Wetangula amesema kuwa familia hiyo itasaidiwa kupata haki katika kesi hiyo. Amezungumza kwenye hafla ya mazishi ya Suleiman Murunga.
Mambo ya CMAS tulikubaliana tutasaidia, tutahakikisha CMAS inarudi kwa familia yako.
Thank you anyway.
Wapi Aziz?
Rent na ule mwenye alitununulia gari. Mkenya ni Mzimbabwe.
Hili gari si pesa wanasema kwamba ni za Otuoma ulinunua nazo kutumia gari?
Hapana, mwenye alinunua gari hata alitutembelea juzi.
Si Mkenya?
Si Mkenya. Ni Mzimbabwe.
Alijuaje hali ya Otuoma ndio akaja?
Alituona through TikTok, akatutafuta nyuma ya curtain. Na hakunitafuta mimi.
Anaishi Kenya?
Anaishi Zimbabwe.
Zimbabwe.
Na walikuja wakatutembelea.
Si mtu mmoja?
Ni bibi na bwana.
Oh, Familia.
ni familia. Yeah, ni familia.
Ndio ikanunua gari.
Yeah, kuna siku nilikuwa live on TikTok na nilikuwa naongojea Uber. Saa zingine tatizo za Uber ulikuwa unapata kuna yenye iko, kuna boot, kuna inaitwa je ya muziki?
Ni ndogo ama kuna
Ni ndogo, kuna system, unapata hata wheelchair haitoshi. Haitoshei. So kuna zingine zilikuwa zinakuja inakataa mpaka kumbe huo mama alikuwa pale anaangalia. Ndio siku ingine akatafuta wenye walitusimamia harusi. Ndio akampatia namba, ndio akanitafuta, ndio tukaanza kuongea nao. Akaniuliza kwani Federation ya Kenya iwezi saidia mchezaji at least apate ile movement yake ikuwe rahisi, akipelekwa hospitali, akipelekwa physiotherapy. Nikamwambia Kenya haiwezi, ni ngumu sana. So kumbe alikuwa na plan, alikuwa na plan na mimi sikuwa najua. So hivyo ndio akafanya plan, akanunua gari. Sisi mimi na Otuoma tukapelekwa mahali gari ilikuwa, tukasurpriseiwa.
Brand new.
Brand new.
So wale ambao wanasema kwamba zile pesa, wajua wanasema kwamba zile pesa ambazo watu wanachanga ndio zilinunua gari la Otuoma, ambao unalitumia wewe. Mwenye alipa rent ni Mkenya, eh?
Mwenye analipa rent ni hao hao tu ndo wanatulipia rent. Na hao ndo walituhamisha mahali tuko. Sasa hivi wametupeleka place private sana. Juu waliona vita ni mingi sana kwa social media, wakasema sahii weka Otuoma mahali si kila mtu anaweza mfikia.
Kwa sababu Shafi na Kinjo, nimeona juzi ile TikTok wanasema kwamba umemtafuta place umejificha, ambayo watu wakina Otuoma hata hawajui uko wapi.
Wanajua. Familia kila pande yangu na pande ya kina Otuoma wanajua tunaishi wapi.
Na wale marafiki wa Otuoma ambao walikuwa wanamtembelea kama former players bado wanamtembelea?
Sijai waona.
Hata simu hawapigi?
Wengine wanamuongelesha kwa simu, wanamjulia hali. Sana sana mi naonanga ni wachezaji sana sana wenye walicheza nao Ulinzi Stars. Ndio mi huona wanamuongelesha kwa simu.
Na kwa simu tu, labda message, sio?
Message, si kupiga, Wanatuma message.
Sio kupiga. Na usema anatumia kidole kimoja anaweza jibu na hiyo.
Yeah.
Okay.
But kabla amalize kuandika inachukua muda.
Kuna wakati ulikuwa ukiwa na aliyekuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba. Kupitia kwa serikali ulikuwa na msaada wote kwa Otuoma?
Alisaidia Otuoma, alinunulia Otuoma madawa miezi kama 2, 3.
Yeye mwenyewe kutoka mfuko kama ilikuwa serikali?
Yeye mwenyewe kutoka kwa mfuko yake.
Miezi 2 ama miezi 3.
Yeah.
Na bado sasa hivi mnazungumza na mna ile mawasiliano kati yako na wa wizara ya sport ama aliyekuwa waziri Namwamba?
Tangu atoke hamjaiongea?
Tangu atoke hatujaiongea, na mwenye aliingia sijawahi zungumzana naye.
Swali hapa, swali ambayo labda pia mkangai labda watu tumesahau kuliuliza ni hii issue ya Otuoma ilianzia katika injury ya uwanjani ama ilianzia kama ugonjwa kwa
Ilianza tu.
Nini? Na hata yeye mwenyewe ajui mali tunaishi.
Na kitu kama ni sensitive, kama unataka kutoa ushahidi hata usijifiche.
Yeah, mbona Njoo tu useme.
Njoo tu useme by the way. Nilikuwa naishi kwa Otuoma.
Juu mimi sijaishi na mtu mwingine, sijawahi. Ni huyo huyo mmoja tu na yeye ndiye amebaki na yeye.
Kwa hata yule mwenye walimhoja tu hujui ni nani.
Hata sijui ni nani.
Na kuna bloggers sana, nafikiri wengi hata katika TikTok ambao wamejitokeza wanasema kwamba wanafuatilia mambo, wanasema sana vile unatesa Otuoma. Labda as a family umejaribu kufikiria
Hata mi ningependa sana wafuatilie, kama wanaweza enda kwa wazazi wa Otuoma waende, ndio pia wapate ukweli maliko. Ningependa sana, hata niliwaambia ikiwezekana, kama ni hatia nimefanya, wachukue OB wanipeleke, waniambie hii na hii umefanya, nijitokeze. Lakini kama wanataka pia kwenda kwa kina Otuoma, sijui wanachelewa kwa nini wasiende kuona wazazi wa Otuoma, mamake ama familia wa Otuoma, sijui kwa nini wanachelewa.
Ukupeleke DCI.
Na familia
Na nilishawaambia mali mpaka mali watampata.
Na familia Otuoma, labda huwa wewe kama wewe umaifanya jitihada yoyote kuweza kuzungumza, unajua mama anza kuwa kuna, unajua mama kuna huwa kuna ile attachment fulani na mtoto wake. Umaifanya juhudi zozote kama mtoto wa kike ambaye unakaa na mtoto wake, umaifanya juhudi zozote kuzungumza naye?
Hata juzi hapa tumefanya, nimewatafuta, nikiitisha meeting, nimewatafuta sana, but wamesema ningoje, kuna shule watoto, kuna watoto wanafanya
Unataka kuongea mama?
Mtihani, yes.
mtihani, kuna wanangojea hiyo mtihani iishe, alafu kuna dadake mwingine anatoka ndio tunaongojea.
Kwa ni Busia ama
Online kwa sasa hivi naifanya online.
online?
Ukipata client na unaweza kumfanyia kazi.
Yes, nikipata mteja naenda namfanyia, na hivyo ndo tunasukuma maisha.
Na
Na pale pia TikTok tukiingia mboka, najua wengi wenyu hamwezi jua mboka ni nini.
Na nilikuwa nataka niambie basi hapo ndio nielekea, niambie kuna
Sasa pia pale mboka TikTok, hata sasa hivi niko live, unaweza pata mtu ananitumia money gun, ananitumia, hiyo ni pesa. So pale TikTok pia kuna ile yenye unapata kwa kila siku.
Wale ambao wanaelewa.
Wale wanaelewa TikTok inalipa aje ama inafanya nini. Pia ndio maana napenda TikTok juu unapata kuna wale wanakubless through hiyo gift. Yeah.
Ndio maana jana Mkangai nikienda live nilipata niko nimeingiza niko shilingi kama 675 bob.
Hiyo network yenu ni mbaya. Hiyo network yenu ni mbaya.
675 bob.
Nauzanga manguo.
Oh, wewe unauzia wapi?
Yes.
Online ama una duka ambalo tuna
Online, online.
Na online.
Oh, unaweza pata size yangu?
And mostly na deal na za madem. Ladies.
Madems, eh?
Yes.
Oh, so mimi sina bahati hapo.
Ah, lakini unaweza enda utafute dem.
Sasa unless sasa uniambie nikutafutie ya manzi yako.
Ashatoka samba. Bro, out.
Na hii story ya Rachel unaposikiza, najua TikTok una vitu vingi umeona mengi, umesikiza mengi. Uliipokeaje? Unasema wanamuonekana kumwandama Rachel kuhusiana na Otuoma, yani anapambana naye usiku wote, asubuhi kumlisha, kumvisha, lakini analimwa.
Nimebuy.
Hizi inakupelekaje? Unaipokeaje?
Kwangu mimi naichukulianga na uzito sana kwa sababu na feelingi nasikianga vibaya sana nikiona watu wakitroll Rachel. Juu through hizo trolls Otuoma anakuanga na simu. Anaonanga.
Mazee.
Yes.
Oh, yeah.
Anaona.
Anaonanga.
Baba, kuna wakati nikienda live huwa na comment, alafu Rachel anaambia, "Ah, Mkangai amekusalimu," alafu naona anatingiza kichwa.
anaona
Huwa nasikia.
Sana, wacha nikwambie, sana sana hizi trolls si ati mimi ndo zinani affect.
Yes.
Huwa ini affect.
Hey.
Mimi hata nipigwe vita gani huwa ini affect. But ina affect Otuoma.
Yeye husikia.
Kwanza kwa sasa hivi kuna siku mbili hajakula juu ya kuona trolls. Otuoma ndiye anakuwa affected more than mimi.
Wewe unaambiwa kwamba hizo trolls kwa mtu yeyote mgonjwa.
Unaona?
Ndio maana wanasema kwamba kwa ule hata ule mchezaji tu, imagine Rodri, as much as ni Rodri ambaye unamjua, amekataa aingie social media kwa sababu ya kuumia kwake kule, kwa zita affect mpaka kupona kwake. Ya, na huyo ni mchezaji ambaye pia inamuumiza kidogo katika ile kama yeye mchezaji kuweza kujijenga na kuweza kujiweka katika sehemu nzuri. Na Mkangai, unajua kuna vitu ambavyo wanadamu hatunavisahau sana. Hapa Kenya kuna siku nimekueleza kwamba Mkangai, hapa Kenya watu kuna kitu ambacho tunasema ujuaji mwingi sana. People tend to know much about someone than even what you should be knowing.
Exactly.
Hicho kitu huwa kinauma sana, kinaumiza sana. Na katika celebrity life, mazee, kama una Mkangai, kama hujajenga ile thick skin, au watu wanaweza kumaliza, utatoka hata utapata nguvu ya kuja kuongea ama kwenda live mahali popote.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo kuna mzizi wa fitna hapa, Rachel. Mzizi wa fitna hapa ni wanasema kwamba msaada wewe unaishi na Otuoma kwa sababu msaada ambao anaupata ni wewe unafaidika na watu wa kwenu. Kuna msaada wowote ambao wewe unapata mwisho wa mwezi usema kwamba huu ni msaada nimeupata na ni Otuoma na unafaidika nao wewe kama Rachel?
Hata mi nashangaa.
Yaani ndio anauliza pia.
Pia hata mi nashangaa.
Hakuna msaada unapata?
Anatueleza.
Nimeeleza.
Unajua,
Mi msaada yenye napata ni mwenye alitununulia gari.
Gari.
Ndio bado anatulipia nyumba.
Ehe. Na pili, zile dawa labda zenye zilikuwa zimenunuliwa bado zipo.
Zipo.
Unajua, kwa Rachel, mambo matatu ambayo ni magumu, la rent, la usafiri, angalau Mungu amesaidia kutatua.
Unaona? Yes.
Hapa rent na usafiri.
Sasa Pale pa dawa ndio kuna kizungumkuti, lakini anasema kwa sasa Mungu amesaidia, dawa zipo. Chakula pia nakula special, ya?
Yeah.
Pia hizo ni pesa.
Pia ni pesa. Kila kitu ya Otuoma ni pesa.
So tangu mgonjwa mwenyewe hata una private life kwamba unaweza toka hapa uende ukae tu mahali hata ukala nyama choma umetulia.
Hey!
Watasema ni pesa za mgonjwa.
Ai, mi siwezi enda hata tuseme hata saa hii vile niko TikTok hivi, mtu ani gift hapa like kitu ina worth 5000. Niende nichukue hiyo 5000 niseme niambie rafiki yangu aki na twende pale tukakule hata kitu, nikionekana pale nakula nyama. Ah, ndio hii pesa yetu. Na saa hiyo mi sijachangiwa. Ni lini nilichangiwa na watu?
Kitambo.
Ni kitambo sana. Ni kitambo sana.
Wakati ulikuwa unasema, by the way, ni muda tangu nikusikie uki
Yes, ni kitambo juu ya nini? Kuna mtu ako pale anatusaidia hivi, mbona nikuje niseme hii na hii hakuna?
Na hata mwenyewe akijua.
Akiona.
Hata ye mwenyewe akiona, mbona unasema hii hauna na Nime provide, unaona?
Nime provide.
That's why sana sana the Otuoma sisi hatuchangiwi hivyo sana. Kuna mtu atakuja jitokeze, wacha nipatie, wacha nisaidie Otuoma hapa chakula, wacha leo mimi niwafanyie shopping, wacha nibuyie Otuoma madawa. Siwezi kataa mtu akisema ananunulia Otuoma dawa. Juu dawa za Otuoma ni expensive sana. Very expensive.
Unajua ile hajachangia hata hajatoa shilingi 30 ndio anafuatilia.
Ndio anafuatilia sana. Kweli, kweli.
Leo hii pesa zetu inachanga shilingi Pesa zetu.
Yaani hizi ni pesa zetu.
Na hajachanga chochote.
Na unajua ukitoa yani umetoa kwa sababu kwa ajili ya mtu, sasa unanizuiaje nikule?
Surely.
Ni ukweli.
Sasa Kinjo, nafikiri
Na nini? Na shirikisho?
Shirikisho labda unajua ni mchezaji na mpaka kwa ile inaitwa FKF iko na namba.
Kadi.
Hiyo ni swali zuri sana. FKF ina namba kwa mchezaji yote yule ambaye amecheza. Kwanza Otuoma amecheza vilabu vingi sana. Hawezi kosa hiyo namba ya FKF.
Mi
Shirikisho imefanya chochote?
Sijaifuatilia hiyo kadi ama whatever, sijui hata hiyo ni nini, sijui.
Kwa sababu nimeona pia jamaa kutoka Busia anaitwa Kaman alikuwa anauliza kuhusu shirikisho iwapo labda huwa inaingia ama inashughulika kidogo kuangalia mchezaji uko vipi.
Sijaiona.
Mazee tuko down.
Sijaiona.
Kama taifa tuko down.
Mali naweza sema ile Otuoma alisaidika ni kuna timu ilimkata kwa contract yake, hawakufuatilia. Then wakapeleka kesi Yeah.
mahakamani ile.
FIFA ikaingilia kati. Otuoma akashinda kesi, akalipwa. Kulipwa ile pesa ndio niliongezea kidogo nikajenga ile nyumba yenye iko nyumbani.
Nyumbani kwao huko.
Kwao, nishamjengea kwao.
Na mbona ile hawajazungumzia?
Lakini sasa mvutano utokee wapi?
Okay, no, mimi nafikiri wakianza kutaja inafaa
Hata mimi vitu sijui kabisa.
Tutaje kwamba okay, Rachel anakula pesa za Otuoma, amenunua gari.
Lakini mke wake
Lakini pia at the same time tuseme Rachel amejenga nyumbani.
Amekula pesa,
Ya, niliona Otuoma ana nyumba nyumbani, nikasema acha nitengeneze tu nyumba mzuri. 'Cause unajua sisi kimila, kama wewe ndio kijana mdogo kwa ile boma utatoka.
Hautatoka ya show, utakaa na mzazi.
Ya, utakaa na mzazi. So nikasema acha nijenge huu mume wangu nyumba mzuri, nikamjengea nyumba ya one bedroom pale na pesa ya hiyo FIFA. Although haikutosha but niliongezea. Unaona? So ile pesa ilienda pale. Nikajenga hiyo nyumba tukamaliza, nikabuy vitu, nikaweka pale, nikaset kila kitu, tukafungua nyumba, tukarudi Nairobi.
And you, umesema kwamba hii kucope maisha, wewe you can easily cope life with ile trolling za social media. Na kuna jambo lolote umelifanya kuweza kuhakikisha kwamba Otuoma hii trolls za social media zimfikie?
Najaribu sana kuchukua simu yake sana saa zile kuna, lakini unajua sasa hata kama nikichukua sione sasa, tuseme kama saa hii niko live, labda kuna chai mahali iko live, maybe yeye ataona, lakini kuna recordings.
Kukat.
Hata mi sahii nitajikuta nimerekodiwa sana nikiwa kwa hii interview nitajikuta.
Zitatembea.
So utapata hata kama hataona ile live, hata saa zile ako na simu yake ana scroll scroll, atapatana na recordings. So hakuna difference.
Na hili nafikiri kwamba linajitokeza, wengi watasema kuna wakati social media pia iliandika sana kwamba kuna marafiki, wale marafiki wako wa kike pia ulikuwa na mtext Otuoma, bado ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa pia ni penyenye tu ama ni uvumi?
Ilikuwa mwaka gani?
Sometime back.
Kuna mwingine alikuwa anajaribu kutext Otuoma. Kwa hali ya Otuoma bado wewe mwanamke unataka tu.
Okay, alikuwa anataka nini?
Hiyo huwezi elewa.
Ah, basi basi basi.
Na
Namjua vizuri sana.
Sasa
Hiyo huwezi elewa. Hata tukijaribu kueleza.
Ulichukua hatua gani? Ama hata uliignore tu ukaachana naye? Kwa sababu
Iliniumiza because huu ni mtu hatembei, haongei. Lakini sasa mbona napata vitu zingine, unaombwa gizzards.
Yaani Kinjo, mtu ni mgonjwa lakini unamuomba akutumie.
Lakini Shafi ucheka nini?
Okay, Shafi, umechukuliaje?
Shafi.
Sasa nikasema kwanza, unajua mabloga sana wanaandikaje? Ati Ezekiel cheating on Rachel.
Yeah, iliandikwa hivyo.
Iliandikwa hivyo.
Yeah, bloggers unajua headlines zao zuanga sijui.
Kwanza
Wanaongeza.
Ati Ezekiel cheating on his wife.
Na sasa ulikatiza hayo mawasiliano?
Kabisa.
Hapo una block mtu.
Niliblock.
Kwa nini sasa?
Ati kwa nini sasa?
Na Otuoma alikuwa anajibu ama hata alikuwa anaignore tu?
Kuna rafiki yake mmoja nilipata ni si rafiki mzuri. Kuna time huo rafiki yake alikuwa na text Otuoma, niko na evidence, I have that evidence. Niko nayo mpaka sai. Nilipata amemwandikia, Ambia bibi si tunaenda kutembea na kutoa nje ukatembee, kumbe aende atembee aone ule mwanamke. Niko nayo, wewe uliona, nilikuonyesha.
Niliona hiyo story.
Eh, niliona.
Yeah, ni true story. Niko nazo, niko na evidence mingi sana.
Nilikuonyesha hiyo story.
Sikiza, no, nafikiri najaribu kuelewa. Yaani ni kama mimi ni text Otuoma nimwambie, ambia Rachel mimi nakuja kuchukua.
Yeah, na mimi na trust kama rafiki.
Na kuna wakati ulikuwa unachema rafiki unamtembeza. Kuna chema rafiki unamtembeza.
Wengine walikuwa wanakuja wanamchukua kuona ball hizi za mtaa nini.
Wewe wanamrudisha.
Si naona ni kama ni therapy kwake. Kwa nini nimzuie?
Sasa kumbe wewe anasema
kumbe wewe unampeleka kwa wanawake.
Na alikuwa willing.
Hiyo ilipita, lakini naweza sema hivi iliisha, lakini si tabia mzuri.
Si tabia nzuri. Na wale
Lakini hata wewe Mkangai, iwapo ni rafiki yako, unajua kama mwenzako hayuko sawa, alafu unamwambia kwamba nikuje nikuchukue, mwambie mke wako, si nzuri.
Kwani ni aje?
Therapy. Labda jamaa anataka kwenda kuona mpira, anataka kwenda kuona movie. Unajua nyinyi sasa, unajua pia sasa hivi mnaanza kuona. Huyu jamaa anataka labda kwenda kuona mpira.
No, as you say, by the way, mimi naweza kuja nikwambie, Rachel, kuna tournament mtaani, waje chuo jamaa tutembee kidogo.
Tutembee kidogo.
Ah, si utaniachilie wewe ukienda shughuli zako. Kumbe mimi nampeleka kwa mtu. Rachel, mengi yamesemwa na wakati huu, kile ambacho nafikiri wale Wakenya ambao wanakusikiza, hata familia Otuoma wanajua wanakusikiza. Wengi wanafuatilia, wanasikiza na mengi itasema hata zaidi hapa. Mengi itasema zaidi hapa. So ile house girl umesema kwamba ni uje kuwa na house girl ambaye anaweza kuwa amerekodi akatoka nje.
Mimi huyo simjui kabisa, simjui. Mimi nimekuwa na mmoja Na bado tuko naye.
na bado mko naye. Sio kwamba unatesa Otuoma ni vile hizo ongea.
Ayo, naweza sema naomba Mungu tu arudishie Otuoma sauti yake. Anaweza sema mengi sana. Anaweza sema mengi sana.
Kama anaweza hata text.
Anaweza sema mengi sana.
Anza tuma text hata ikimchukua hours kuandika hiyo text moja kama anateswa.
Lakini unajua nini?
Ameandika hiyo text kitambo watu
Yes. Alafu sasa kuna wengine pia hawaamini ni yeye anaandika. So tena hiyo iwezi, wanaona ni mimi.
Ni wewe umetumia
Ni mimi ndo nimetumia akaunti yake ama ni mimi ndo nimetumia simu yake kuandika. Si wengi wanaamini ati Otuoma anaweza andika, ama si wengi wanaamini Otuoma anasikiza, anaona, anajua kila kitu.
Mama uko na shida nyingi.
Unaona? Hata saa hii niseme Otuoma amesema hivi, mimi nikuje niseme by the guys Otuoma amesema hivi na hivi na hivi, watasema si Otuoma, ni wewe na ni yeye. So unaona vile mimi niko on a tight situation
Ambayo kujitoa ni ngumu sana.
Yeah.
Mimi mwenyewe
Na ndio hata mimi nitasema kwa familia wajitokeze tu. Ningeomba sana familia wajitokeze. Waongee kama wanaweza sema kitu yoyote kuhusu vile tumeishi na Otuoma, vile nimekuwa na yeye, kila kitu vile namwangalia.
Ama waje hapa Radio Maisha pia.
Ama kama wanataka wakuje waongee. Mimi ama mtu yoyote anataka kwenda kufuatilia story ya maisha ya familia Otuoma na wanataka kujua ukweli, hata kama siko, waseme shida iko wapi, nini inafanyika, tunataka kujua hii, hapo ndo mtajua Rachel anadanganya ama anasema ukweli.
Na kile umesema pia, wajua wale ambao wanasema ameficha Otuoma, by the way, privacy ya mgonjwa
Muhimu sana.
Yeah, hiyo bado nitazidi, si kila mtu atakuja kuona Otuoma, nita stand na hiyo.
Na si kila mtu Mimi nakuja na kamera, Nakuja na kamera, nataka content.
Hiyo sirudi nyuma. Sitarudi nyuma.
Uelewa? Mtu anakuja
Followers na views.
Yes.
Mgonjwa.
Unajua ni kitu kibaya Wapi na familia inafika wapi?
Watu ni heartless. Fika wapi?
Rachel kwenda kumwona Otuoma, nimeenda tu kumwona pale niangalie kwamba nimefika pale, kwa sababu unajua ni mtu mgonjwa. Naweza kuamua kwamba nimefanya ka shopping nipeleke pale alafu niondoke, lakini kitu kibaya ni simu, kwa sababu nikifika pale, iwapo akili yangu ni content ya kuweza kutengeza content ya TikTok, alafu mlivyosema chai, basi yule ni mtu pumbavu sana. Kwa sababu sioni haja umeenda pale kwenda kufanya content kwa sababu gani?
Ya mgonjwa.
Content gani? Mbona usije ukarekodi Shafizele? Haifai bana ile.
Ni kama kwenda kufanya content kwa hospitali.
Yani kweli.
Inachosha na mi naungana na wewe pale
Mimi bado nitasisitiza kusema si kila mtu atakuja kwangu na hakuna kile mtu atafanya. Na utakuja kwangu kunipiga ati juu nimekataa usikuje kwangu. Na ruhusu ule mtu anafaa kukuja kuona Otuoma.
Genuine man.
A genuine person. Si ule mtu ananitafutia chai ndiye akuje kwangu ndio nifurahie ati amekuja kwangu. Nitabaki kusema mimi ndo nitajua wenye wanakuja. Familia wote watakuja, pande yangu, pande ya kina Otuoma, hao wanakujanga. Lakini wenye wanatoka kwa social media and everything, sitakubali hiyo. Sasa naishi ya private life yenye hata watu wengi wanataka Otuoma awekwe hivyo. Hata wenye wanatupea hiyo rent ama wanatulipia hiyo rent, walitupeleka place private wakisema wacha Otuoma akae private, choose wenye wanafaa kumtembelea.
Yaani kabisa inakubalika.
Familia yes, familia kwako yes, hao wengine choose wewe ndio uko na right. Yeah.
Alafu Amani, wajua kwamba sisi wote binadamu na kuna kitu kinaitwa amani. Ile tu yani unaona kwamba Ule utulivu tu, kwa sababu wakati fulani kama mke Otuoma unahitaji utulivu na unahitaji kuweza kumwangalia zaidi.
Utulivu.
Najua kwamba kuna watu wengi wanaleta vijembe pale kwako kwa sababu wengine wa content, wengine amesikia kutoka kwa mtu mwingine, kwa sababu kuna wakati nasikiza pale mtandaoni mmoja akasema kwamba huyu mke Otuoma anapata pesa lakini anakula jumla, hata amsaidie yule jamaa. Akipata pesa basi yeye amefungua saloni yake, nini, Anatumia moja kwa moja.
Sasa ile wanasema ni kitega uchumi.
Je, kuna wakati ambapo imefika ukahisi kwamba badala ya kuweza kustruggle na Otuoma, acha nimrudishe kwao alafu mimi
Kwao,
Nimejaribu mara mingi sana, but kuna ndugu ya Otuoma aliniambia nikirudisha Otuoma pale nita
Utakuwa namuua.
So angalia
Kitu gani kinakuweka pale, kinakusukuma mara kwa mara kwamba watu wanazungumza?
mi nina utu. Ya kwanza niko na utu kwa bwanangu. Namwangalianga hivi nasema maisha saa zingine inashangazanga watu sana because ukiangalia huyu ni ule alikuwa mchezaji na saa hii ako hivi. Alafu tena kitu ingine, huyu ni mwanaume alinipenda Akiwa sawa, si kukosa kitu yote kutoka kwa Otuoma.
Akiwa ako stable.
Mbona saa hii mimi nimwachilie na huyu alinitunza vizuri. Sisemi hatukuwa tunakosana, sisemi ati yako ananikosea nampata na makosa. Hata wakati yako kwa hii hali vile amesema, nimempata mara mingi sana, but siangalii Yeah, na hiyo ni kawaida.
kawaida.
Sijaangalia hizo zote. Ile mapenzi yenye tulikuwa na ile iko katikati yangu na Otuoma, bado nitampa na bado nitampatia hiyo heshima. Unaona?
Wedding vows,
Kwa sababu Kinjo, swala ambalo la mwisho hili ni key kwamba mbona ati walikuwa wanasema ati wazazi wanamtaka Otuoma na ndugu zake, amekataa na amekujibu akasema nini? Brother anamwambia ukweli. Yule hata sasa si hata atakufia kwa akili mentally.
Yes.
Wamchukulia ile mawazo mengi nitakuja kumaliza hata
Hawajawahi, familia hawajawahi taka kuchukua Otuoma.
Na wamekuwa kwa nini?
Ila Na hakuna mtu yote amewakataza kuja kuona mtoto wao.
Lakini sasa
Wanakujanga, nimesema mandugu zake, madada zake wanakujanga.
Mtu ndo sio rahisi.
Na Kinjo pia wajua, ile last week pia nilishangaa pia kwa ile video naangalia, pia wanasema ati Rachel anatembea na marafiki waliokuwa Otuoma.
Yes. Walio?
Ati marafiki wa Otuoma kuna baadhi unalala nao. Nikauliza kuna mtu mmoja pale katika TikTok. Hiki ni kitu ambacho labda assuming tu kama umechukua legal way. Unaweza enda explain hata mtu mmoja ambao umepata naye.
Ndio hiyo sasa, mimi sijui.
Akasema, "Oh, ni vile Otuoma hizi ongea mara nini na nini."
Unajua, na pia kuna watu wajui libel katika sheria zetu za Kenya. Unaweza
Umeitafuta ile.
Bro, mimi ni msomi. Unajua
Sio slander hii.
Sio slander. Libel. Unajua sasa acha kucheka, unajua ukicheka itapotea. Libel kwa sheria zetu za Kenya, mtu anafungwa zaidi ya miaka 4 au 3 na pia fine juu yake kumharibia mtu jina.
Na kuweza kumchafulia jina.
Kweli Wengi wamenikujia, wenye wamenitroll, niwapeleke, niwashike, niende nichukue OB, yeah, but mimi nilisema naachia Mungu.
Oh, chukue way. Thank you.
Na
Naachia Mungu, wacha waongee, wacha waseme kila kitu, but mimi nitaachia tu Mungu.
Katika hii
Hivyo ndo nilisema sitashika mtu juu ya kunibully. Sitafanya hivyo.
Katika hii harakati, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatokea pale kuweza kumsaidia mwenzetu Otuoma, wanaume kina nani wote wanakuja kuweza kuonyesha tu kwamba wanataka kumsaidia. Je, changamoto, kwa sababu wewe mtoto wa kike na sura nzuri kweli kweli, je kwamba kuna wakati fulani wanaume wanakuja na kwambia jamani, kwa sababu wanaume ni wanaume tu.
Wanaume ni wanaume tu.
Oh, inbox haukosi?
Si hata inbox, wanakuja moja kwa moja kwa sababu mtoto wa kike mzuri na yuko na Otuoma pale. Sasa sijui kama una changamoto huwa zatokea na unaihandle vipi?
Good question. Good question.
Wache hili swali Rachel, tukirudi tutakupa dakika kama 10, pia tukuachilie uende uone mgonjwa. Akitoka tu Faith Kutere tutakupa dakika 10, utajibu hilo swali amekuuliza Kinjo. Kama kuna mangulusumu kama hao wanaona Rachel ana mgonjwa lakini bado No, si advantage.
Wanaochukulia advantage.
No, hii advantage inatokea vibaya. Sema tu
Wengi hawataelewa, lakini
Yani navyoangalia ni kwamba kuna watu mtandaoni ambao wanajaribu kutengeza story nyingine tofauti kabisa.
Ni content.
Ni kweli, ni kweli.
Story nyingine tofauti kabisa kinyume na kwa sababu ukiangalia ni kama kuna uhasama mkubwa sana, lakini ukija hapa ni kwamba wanatembeleana labda kidogo tu, kwa sababu mama hajakuwa akitembea pale.
ile ambayo mama
So ni kama kuna uhasama ambapo kuna watu wengine ambao wanatengeza story yao tofauti kabisa.
Kuna story mingi imetengenezwa yenye hata mi nashtuka hizi zimetokea wapi, zinaenda wapi, nani amesema, mengi sana zimeongelelewa. But mi nilisema vile nilishajibu, naachia kila kitu Mungu. Juu hata ningetoroka Otuoma ningekuwa mbaya, niko naye bado mi ni mbaya, so hiyo ni binadamu.
Kabisa.
Lakini shukuru Mungu kwamba watu wa familia hawajaingilia kati kuweza yani watu wa familia, ndugu zake Otuoma ama dada zake hawajaweza kukuvuruga, hawajaweza kuingia katika ndoa yenu na kuweza kuwa
Hawawezi because hata wanaweza wananiambianga kuwa strong. Wewe kuwa na nguvu. Bora ushakuwa mtu uko public, utapigwa vita. Hata kama unafanya mazuri, wataona unafanya mabaya kwao. Sisi kama familia, dada na ndugu za Otuoma, tunaona unafanya tu kitu mzuri.
Na labda wewe unajua kwamba ulikuwa na marafiki wakati mnaingia kwenye ndoa, mkifanya harusi. Je, kuna wale ambao washai kushauri siku moja ujitoe, alafu kuna wale wengine ambao labda washaisema jamani, hapa sioni, si utafute tu labda mtu mwingine. Kuna wale ambao washai kushauri ama na wale ambao wametoroka?
Wengi sana wengi walinishauri kwamba miaka pia inaenda, unafaa utafute mtu. Otuoma akipona hata kuacha aone mwingine mzuri kukushinda. So wengi wamekuja wakiniambia hivyo.
Ati miaka
Na tena miaka inaenda, hii ni time una waste hapa.
Na labda huu muda mmekuwa na Otuoma, mmejaliwa watoto?
Ah, bado.
Bado sio? Anauliza hapa Mnarizo Hajmismin Mwangi, uliza huyu mwanadada habari ya yule apostle wa Nigeria kama story ilikuwa ya ukweli.
Kuhusu huyo apostle. Apostle ni mtu wako true.
Okay.
Alikuwa tu wa ukweli.
Nigeria ama Mghana?
Alikuwa Mghana, si Mnigeria.
Ghana, eh?
Anatoka Ghana hii.
Alikuwa tu pastor tu mtrue. Mimi kwangu naweza sema hivi. Sipendeleange kuongelea mapasta ama watumishi wa Mungu vibaya. Maybe tulikosana, kuna kitu ilitokea katikati yetu, but siwezi muongelea vibaya kabisa. Ule ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Na tena inakuanga ni imani ya mtu pia. Kama unaamini Bishop hapa anaweza akakuponya, ni kweli anaweza kukuponya, ni imani yako.
Imani yako.
So kuna watu walikuwa wamemchukulia pia si ule mtumishi wa ukweli, wengine wanasema ni mkweli, but mimi nilisema sitaingilia hiyo. But ila wakati yoyote nimepatana na huyu apostle, maybe tukiongea kwa social media inaniletea trolls.
Oh.
So
Unajuaje, mnaongea pale kwenye nia ama inbox?
Asi ni live.
Mbona msiende inbox?
Siku hizi inbox hapana.
Inbox ndio watu wana screenshot wanaleta, yeye alisema hivi, alisema hivi. So mambo ya huyu apostle sitakangi kumwongelea sana.
Anasema Rachel is a very strong woman. Chai zote zenye hufunguliwa pale TikTok muziona tu zinaweza kufanya hata urukwe na akili.
She's very strong. Huyu ni Mutio Magdalene. Yeye huangalia sana mambo ya chai. Alafu anasema kwamba strength of a woman. Yeye tu ndo anazaambia women wavumilie marriages na wasikize. Huyu ni
Wanasema wewe anzitisha mkutano ya wanawake kuambia kuhusiana na ndoa wakasikiza.
Anasema wengine hawa okay, sitaki kujua labda kama hawezi puuza. Alafu anasema hivi Lilian Sayo anasema kwamba Rachel anafanya kazi nzuri, asiwasikize watu, wapuuze tu kwa sababu ni jukumu lake kumtunza mmewe. Alafu kuna wengine hapa tunamalizia malizia kwa sababu tumechukua muda wake mwingi na ni wakati ambao labda akuwa na familia nyumbani. Anasema tell Rachel to focus and the reward is from God. I just like her so much. Antokeni Eshimori. Kuna watu ambao wanamtia moyo Rachel kuhusiana na kutokana na ile vuguvugu, kuna ule mrengo ambao wanamlima wale mangulusuma ambao wanampiga kwa hivyo mambo ipo sawa sana. Alafu anasema kwa mwambie Rachel afungue YouTube ambayo atakuwa na advice wanawake namna ya kuishi ndani ya ndoa.
Yeah. Inakuja soon.
Inakuja soon, sio? By the way, Rachel, ukiambia mtu kwamba ndoa iko hivyo na hivyo watakusikiza. Kwa sababu nafikiri umeona mengi Alafu anasema kwamba Rachel, you are a strong woman.
sana.
Mama, I always feel so bad when women are the one trolling you. Go girl, God will reward you abundantly. Nakupenda mama. And Stacy Akinyi.
Thank you, Stacy. Asante.
Stacy, I love you too.
Najua
Hajasema nakupenda wewe. Amesema nani?
Amesema mimi, Si wewe.
Si wewe. Yaani wewe ni kutuma tu ujumbe, yani useme ujumbe.
Stacy Akinyi, asante sana mama.
Kabisa.
Thank you.
So ni kama imekuuma sana.
Sure.
Rachel, you are a role model to many of our ladies.
Wow.
May God bless you abundantly. Those who are discouraging you, just abandon them and move on. There is usually some obstacles on your road when you are doing a good job. Francis Mwangi from Bahati, Nakuru.
Kuna mwingine anaitwa Kevin Mwiti amesema hivyo hivyo, akasema kwanza tu kuifupisha ile rafa yake. Kevin Mwiti anasema kwamba sasa hivi Rachel anapigwa vita kwa sababu ya generation ya sasa hivi vile imejilea. Huwa unaona mtu yote ambaye amesimama na mgonjwa ama familia yake, bwana yake ambaye ni mgonjwa, anapata kipato ama anapata kama anamtumia kama kitega uchumi. Ni generation ambayo iko cursed. Yeye amesema ni generation ambayo iko cursed. Generation ya sasa hivi, watu wa kike yani wa sasa hivi kupata mwanamke kutoka katika generation hii huwa ni ngumu sana, mwanamke ambaye atasimama na wewe.
Na najua rafa zipo nyingi, lakini unajua kuna binadamu. Tumetaja Mangulusumu muda mfupi uliopita. Huyu ni kama sijui ameelewa, anasema ni mrembo sana, yuko single ama yuko Nakuru ndani.
Ona, tunaongelea mke wa Ezekiel Otuoma, Rachel Otuoma.
Lakini I guess yeye tunaweza mwelewa akisema vile ameuliza kama yuko single ni kama
yeye anauliza ama anaulizia Banzi.
No, Banzi nafikiri Banzi. Hivi parting shot, tukiondoka Wakenya wanaambia nini kuhusiana na hali ya Otuoma na Rachel? Unaweza advice ni wasichana sasa. Wewe unakuwa na at your 16 years, 17 bado unaweza advise mtu. Unaweza ambia ni wale ambao wanakusikiza. Mpe time, mpe time Banzi ajieleze.
17 years.
Na usimwangalie sana.
Si uko 17 years. Ningependa kwanza, naweza penda kuambia Rachel asante sana kwa kusimama na mume wake. Otuoma hawezi ongea, but wacha niongee on behalf of Otuoma. Naweza penda sana Rachel kukushukuru. Mungu azidi kukubariki. Usiwahi, usiwahi tena sema umechoka. Mahali umetoka ndo mbali. Yes. Na tena madems wenye wako hapo nje, kama uko kwa marriage, stick with your man. Yes. Stick with
Hata wakati wa shida, wakati wa kaa naye.
Ndio.
Wow. Advice nzuri sana. Yani
na niko single.
Mama Dora anasikiza.
Na hiyo ni advice sana, anasema kwamba yeye pia amechoka peke yake.
Nataka kuongeza pia.
Anataka mtu advice kama hii.
I know, kaka. Hii ni hewani tu.
Oh, single and searching ama just single?
I'm just single, I'm not searching.
Lakini bahati ikitokea huwezi kataa pia.
Mambo ya Mungu, sio?
Mambo ya Mungu.
Mungu ndio unajua, wajua Mungu kutanisha watu na kusudi. Mungu ana njia ambazo Mungu ambaye alisema tukutane na Rachel amesema kwamba labda pia tukutane na Banisi.
Bansi.
Sasa yule tunafanya naye kazi.
Banisi anafanya hapa. Ndio maana nimechanganyikiwa nasema anaitwa Banisi.
Hapana. Pepe.
Pepe. So karibu sana na uwasi wako nafikiri utamfikia. Tukumbushe social media yako.
TikTok naitwa Mukami Bansi.
Mukami Bansi.
Yes.
Hapo ndio kuna ndio tuko 32 followers, 32K ya. Tutasukuma tufike hata 100K.
Yes. YouTube inakuja very soon.
Very soon, eh?
Yes.
Itakuwa in touch, tujue vile tutaiboresha, tutaisukuma. Nafikiria pia mpiga picha amempenda, anafanya kazi nzuri, ni kijana ambaye nafikiri tawazia wazia kufanya naye kazi. Nafikiri ni kijana ambaye nimeangalia video imepigwa kama dakika 10 ama okay, dakika 5 mpaka 7 hivi. We, we, we.
Nzuri.
Imetoa hata sisi hapa ndani. Kumbe mimi si mweusi hivyo.
Ni kamera ndo nzuri.
Oh.
Kwa hivyo papa.
Oh, una swali kwa Rachel labda kabla tumalize?
Sina swali, nataka tu just a parting shot to them. Kwa sababu unajua kuna watu tumejizuia sana. Wengine tumelelewa katika familia ambayo mzae amekuja kuwa mgonjwa kwa zaidi ya miaka 3 4 na akaishi kwa wheelchair, na mtu ambaye alisaidia pale kukaa na yeye ni mama. Kwa hivyo tukiangalia wanawake pia, watu wanaangalia wanawake ambao mama, baba amewahi tuambia watu kama sisi ama Kinjo, hii ni usia ambao ni very serious Kinjo. Mzee amewahi niambia, that's one year before afariki, akiwa kwa wheelchair, akikuwa anaangaliwa tu na mama. Na alipata hizo vita vingi sana kutoka kwa watu wengi, na mzee amewahi niambia kwamba ukiangalia marriage, kuna wakati unafika ukiangalia ndoa ni zaidi ya ule upeo, ule mtu ambao unamuona katika uso wako. Ni kitu ambacho ni mtu hutumwa tu, mtu anataka ndoa atapatiwa ndoa, na huwa anapigwa vita vingi sana. Na nilikuwa naona wengine tumeishi katika familia ambazo tumeona wazazi wakipigwa vita sana na watu kwa sababu ya kusimama na mzae akiwa katika hali mbovu sana. Kwa hivyo Rachel, may God bless you, na Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka, azidi kuishi vizuri.
Amen.
Finally I am charging.
Na najua mambo mengi yatafunguka, baraka nyingi zitafunguka, na kama Mwenyezi Mungu amemwandikia kupona atapona, na asiishie katika watu wengi ambao kama mzae ambao nilimuona katika wheelchair baadaye akafariki kutoka katika wheelchair. Sitamani sana itokee pale kwa Ezekiel, natamani sana apone ili aweze kukulimbikizia sifa ambazo unahitajia kama mwanamke.
Amen.
Ushauri mzuri. Kinjo, labda maneno yetu kwa Rachel kabla tuagane.
Sijui nasemaje. Juu umeniangalia sana uso.
Mimi nimeangalia huku.
Ulikuwa unaangalia alafu unaangalia.
Unless umeketi hapa Kinjo, mimi macho yangu yako hapa hapa.
Wengine naweza jitetea. So wajua, wakati fulani mimi huwa nakutana na video sana. Nilikuwa natamani sana siku moja tukutane kwa sababu nilikuwa naangalia video na watu huzungumza sana kwenye mitandao. Sasa napata nasoma hapa, nasoma story nyingine tofauti ile ya oh sijui aje. Anasema hey, kwani huyu mtoto wa kike ni strong aje mpaka haijafika mahali aseme hey, kama ni mtoto wenu chukueni jamani, inahitaji amani. Lakini sio rahisi kupata mwanadada ambaye kwa sasa hivi katika hii generation yetu ambayo inaweza kung'ang'ana na wewe mkangadi ufike katika sehemu ile. Ni vigumu sana kupata. So nadhani kwamba kazi ambayo unafanya sio rahisi. Labda hata ingekuwa ni mimi ningefika sehemu ambapo ningesema hapana, siwezi tena. Ningechoka labda. Lakini ile kujitolea kwako basi umejitolea sana. Na mimi nasema shukrani zaidi. Wewe zidi kupambana kwa sababu mitandaoni watu huzungumza. Huyu jamaa amepigwa juzi sana kuhusu Chelsea, lakini bado yupo strong, anapambana tu.
Ulijaje yuko strong?
Kama nimekuja kutangaza mpira jana. Sasa hata nimefanya sports hiyo miaka hiyo siku hiyo wiki yote.
Aha. Lakini yako tofauti, yako ile ndogo. So nadhani wewe zidi tu kupambana sababu
Ile mambo madogo.
Yeah.
wakuzungumza watazungumza tu.
Hawakosi kuzungumza na wengi nafikiri wanapitia mambo kimya kimya.
Kweli.
Jamaa anasema Drake Ezekiel, mimi niko na shida kama hiyo but inaanza at the time kuna moon imekaa for 5 years without communication. But inachangia na hasira. I don't know, ni kama anasema communication ni kama miaka 5 hajaongea. Lakini inafanyika wakati kuna mwezi. So sijajua Drake Ezekiel.
Huyu ni nani? Aha.
Drake, labda huyu ni kwenda kwa hospitali, daktari akuangalie. Wajua ziko shida tofauti tofauti na nyingine asosiate kunaweza kuwa na mkono mtu. Hasa taaluma hii ya wanamchezo hii soka hii.
Soka kinjo kuna uadui mkubwa sana.
Sana.
Ilikuwa ni Italy ama France? Italy. Jamaa alisema mwenzake alimwendea, hivi vitu viko na soka, hivi vitu viko mpaka kule Europe, sio Afrika peke yake. Jamaa anasema kwamba mwenzake alimuendea Dele Alli. Kuna tetesi kwamba Dele Alli mwenzake alimuendea kwa wajuaji. Na Dele Alli akirudi tu, injury ikiisha, akirudi anapata injury nyingine.
Hata Pogba.
Oh.
Pogba amefanyaje?
Hapa Bongo kuna jamaa, kuna Mkenya hapa hapa. Anasema jioni unapiga training uko sawa, mpaka kocha anakupanga kwa line up. Siku ya mechi hivi hatuwezi tembea. Na mwenzake anakuambia utaona kesho. Kuna mwingine walisumbuana usiku usiku tu 2017, 2015 hapo hivyo. Jamaa kutoka Kongo. Jamaa wanasumbuana kwa uwanja wa Kongo ni mkali kushinda wa hapa. Akamwambia wakaenda hata kwa usiku kwenye matanga, sio disco fulani. Akamwambia tutaonana. Hiyo tu akitoka matanga usiku na motorbike alipigwa hivyo akaenda. So kwenye mpira mambo hutokea. So Madam Rachel.
Yes.
Yaani mimi nashukuru sana kwa ujio wako.
Asante.
Umezungumza na swala ambalo nafikiri limekuwa wazi kabisa, ni mbona labda wanasema kwamba umemficha mtoto, wazazi hawajamuona, kiasi umejieleza vizuri sana na tunazidi kutia dua ni kwamba Mungu atampa afya njema, atamrejeshea. Wajua madaktari hutibu, lakini Mungu huponya. So wakati Mungu ukifuka atampa ule uponyaji ambao anatakana awe nao.
Kweli.
So sitakutilia dua na Mungu atazidi kukupa nguvu. Yale ambayo nasema kwenye social media hata hujaona bado.
Bado.
Inakuja, na ile chai inakuja sasa.
Chai moto.
Ile chai moto imeweka iliki, chai imeweka kila kitu mamangu.
Kama ile yenye watu wanatumia pale.
So na marafiki pia na kuna wale ambao watakuacha, wale watakuwa na wewe, yani be strong, okay?
Naweza pea mtu ako kwa situation yangu nguvu.
Yeah, ongea. In fact, hii unaweza kama hata dakika 5. Ongea na Wakenya. Wale ambao wana situation kama yako, hasa wanadada, kuwatia nguvu katika ndoa. Jieleze mamangu.
Naweza sema kwa mtu yote anapitia shida yoyote. Najua ni wengi wako na shida lakini wanaogopa kujitokeza. Juu wakiona yangu, wanaona vile Rachel anapigwa vita hivi, ataogopa, atajificha tu kwake. Si rahisi. So usiogope kujiongelelea. Najua vita ni mingi. Let's say kama tuseme kama Bansi sahi, aseme ako na tatizo fulani. Hiyo tatizo akianza kushare na watu hapa nje, kuna watu watambelieve, kuna watu watampiga vita. So situation yako pia iko hivyo. Kuna ule atakuamini na kuna ule mwenye atakupenda na kuna ule mtu atakusupport. Si wote wabaya na si wote wazuri. Ukiwa kwa hiyo tatizo, shikilia tu, lakini omba Mungu akupatie tu ile nguvu yenye utakuwa unapitia kila siku Kwa maisha yako.
kila wakati.
Kwa haters, kumbukeni ugonjwa si ati Otuoma alipiga hodi akaambiwa ingia.
Ama aliapply.
Ama aliapply. Hii ugonjwa inapata mtu yoyote. Msijitafutie laana mkiongelea bibi ya Otuoma vibaya, na wewe hata labda bibi yako alikuacha ukikohoa. Kuwa tu mtu tu mwenye anaangalia situation, unasema yenyewe huyu msichana ako hivi, ako sawa, anaangalia bwanake vizuri. Si kila saa utaona ubaya. Jua pia Mungu tu ndo hutenda kila kitu. Usione wewe uko salama, Otuoma yuko salama, uone ni kama ni madhara unamfanyia kwa kutroll bibi yake. So jaribu sana kukua positive hata kama uko kwa social media. Labda wewe pia unapitia makubwa makubwa yenye hata hii yangu ni kidogo, lakini wewe unajificha juu ya kuogopa kuongelelewa. Kwa madada zangu, wanawake wenzangu wenye wako kwa ndoa, ndoa si rahisi. Hey, ndoa si rahisi, lakini if hiyo ndoa iko worth kuifight it, wewe ipiganie, pigania ndoa yako kabisa kabisa kabisa. 'Cause wenye wako nje ndo wanatamani kukua ndani, wenye wako ndani wanatamani kutoka nje. So wewe tunza tu hiyo yako, hata kama iko mbaya aje, angalia vile utatatua tu.
Yaani umesema hii ndoa wenye wako ndani
wanatamani kutoka, Wenye wako huku nje wanatamani kuingia kwa ndoa, but hawajui ile uzito iko na hiyo ndoa.
Sasa hapo kuzuri.
Ndani
Ukiwa na yako, we angalia yako, itunze, ipatie tu ile heshima ya ndoa yako.
itunze. Itunze. Yani Shafi.
Unajua ndoa heshima muhimu sana. Hapo ndio maana Ezekiel Otuoma yeye unajua alipanda mbegu, ile mbegu ya maembe ama ya avocado. Sasa hii matunda ya avocado ndio imeiva. Anaichuna vizuri sana. Sasa mimi ndio avocado.
No.
Anakula vizuri na
Anaikula vizuri sana.
Huyu anatamani angekula na chumvi.
watu wanakula chumvi.
Angekula na chumvi.
Haijaangu.
So ukiwa kwa ndoa kama mwanaume, jua huyo mwanamke mwenye mko na yeye pia yeye anahitaji ile heshima yake.
Culprit sana.
Siku moja atasimama na wewe. Kuna ule mwenye atasimama hata ambiwe nini, kama huyu bibi ya Otuoma. Haezi ambiwa kitu juu ya Otuoma ati ndio sasa atoke. Mi nimekubali kupigwa hiyo vita juu ya Otuoma. Wengi sana wananipiga vita, lakini kila kitu nimeachia Mungu. Nimeambiwa nichukue hatua, hatua kwangu ni Mungu tu, kuwapigia magoti hawaone tu.
Kwa sababu ukienda kwa lawyer atalipa, naam.
But kwa yes. Kwa wale wanatuombea na wale wanatupenda, wa well wishers, nitawaambia tu asante sana, mzidi kuombea Otuoma, mzidi kusupport Otuoma and mbarikiwe sana.
Wow.
To the family wenye wako Zimbabwe, hawa watu ni angels. God aliwarusha tu, ule Mungu tu aliwatuma wakawa drop tu kwa the Otuomas hivi.
Yeah, ule Mungu aliwatuma.
So nitawaambia tu asante sana na wabarikiwe sana. Ni hayo tu ndio mimi nitamalizia, but ya mwisho kabisa, haters wataongea, lakini mimi siachi mume wangu.
Yeah.
Sitatoka kwa hiyo ndoa.
Wow.
Mimi ndo najua Otuoma na yeye ndiye ananijua. So waezi elewa.
Waezi elewa, si ndio?
So mimi mnipige vita, wanipige vita, wakiona niko na hatia wanichukulie OB ama wanipeleke polisini, wanishike nijue hatia yangu ni gani.
Asante. Good.
Kama hatia yangu ni kusimama na bwanangu, pia waniambiwe utahukumiwa juu umesimama na bwanako.
Mwanako.
Saa mimi nitabaki na mume wangu Ezekiel Otuoma. Asanteni sana.
Wow, yani maelezo nafikiri inatufunza kwamba Mungu hupatia mke ambaye pia anaweza kuwa nguzo imara.
Boy, that's one in a million.
Yaani shida Rachel ni last born kwao, ana dadake ambaye ni mdogo wake.
Mimi ni first born.
Oh.
Mimi ndo wa kwanza.
Kuna wengine?
Kuna moja, tuko watatu kwetu. Kuna wasichana wawili, kijana mmoja.
Yule msichana yuko wapi? Dadake?
Msichana ndio mdogo.
Yuko shule?
Ashamaliza.
Yuko Nairobi?
Ako tu Nairobi.
Oh, anashughulika na nini? Ene.
Hiyo utauliza pembeni.
Oh.
Unajua mic inaweza zima.
Mengine sio hewani yani.
Oh, hii alikuwa nafikiri tumeweka mic off.
Lakini kitu ambacho kimesaidia ni kwamba ile interest ilikuwa huko
Ushaishift.
upande wangu wa kushoto. Angalau amejua.
Wajua upande wa kushoto ndio huu.
Kulia.
Upande wa kushoto ndio huu.
Nikipinduka hivi.
Ene, Rachel, tukufuate wapi? Umesema YouTube ni gani?
The Otuomas, YouTube ni The Otuomas, platform zangu zote kwa social media ni Rachael Otuoma.
The Otuomas.
That is TikTok Rachael Otuoma, Facebook Rachael Otuoma, Instagram Rachael Otuoma, Twitter Rachael Otuoma.
X, Threads.
Ile ilikuja ikafifia.
No, ipo inafanya kazi.
Inafanya hivi.
Lakini tuseme yule hajapata nguvu.
Hiyo siko.
Au pale. Okay. No, lakini na page zote wewe ndio admin.
Mimi tu.
Hauna mtu ambaye ni admin?
No, ni mimi tu.
Okay.
But YouTube kuna mtu atakuwa admin.
Anairun, eh?
Kuna mtu atarun hiyo YouTube, si mimi.
No.
Hiyo nafikiri watu subscribe kama unataka kujua chochote na njia kumjenga pia huyu bibie.
Bana.
Hapa angalau atapata kipato ya kusaidia familia na kujisaidia mwenyewe pia. Yaani tusione kama tunamchangia na kula, wacha pia ajisimamie apate kitu ambacho kitamsaidia. Gari si pesa zetu tulichanga, lakini Mungu alituma malaika akamsaidia kununua gari.
Na ile haitoki Kenya hiyo.
Na hata si Kenya.
Oh. So hakuna Mkenya afaku?
Unanipata?
Huyu si ili
Kulalamika kwamba hiyo gari imeenda wapi.
Thank you bro.
gari alikununuliwa na Simiyu, Njoroge ama Kamau
Thank you.
Ama sijui.
Haikununuliwa na Mkenya yeyote.
ama Otieno.
No.
Hii imetoka nje ya Kenya.
Shonaland.
So Hakuna Mkenya anafaa kusema
Shonaland.
Kuclaim. No.
Ukiona ikipita wewe jua si hiyo.
Yani wale wamekushika mkono, kama hata wana watoto ulete, si mimi tuambie tu asante watoto wao, tuambie watoto wao kama watoto wapo waje Kenya.
Wanapanga kuja wote plus na watoto ya.
Na watoto Naomba uwaambie tuje tukutane nao tuwasalimu tuwaambie asante.
Wanakuja.
So ni dakika 53 baada ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Tumekuwa na Rachel kuanzia saa 10 jamani. Yaani huu muda wote ametenga kusema nasi. Itakuwa akitoka Faith Kutere tutaangalia, tutakuwa na 1 hour mpaka saa 2 tutakuwa nazungumzia mambo ya Harambee Stars na transfer window na injuries za EPL. Kama una maswali utakuwa unasema nasi moja kwa moja pale katika *232*232#. Fanya unafanya, kuna penalty tano.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.